Na wakichukua mzaa, hii mtu akifanya mzaa mzaa, basi mimi ataniona nuksi katika wenyekiti wangu. Mchezo. Washambua maradhi hatari. Watu wananifanya fanya mzaa, wananifanya mimi joking. Wanaona mimi napenda kuongea, mimi napenda misisitizo. Maradhi haya hatarishi, dawa yake ni kujikinga, kujihadhari.
La mgambo la mgambo likilia lina jambo. Wananchi wa kitongoji hichi mnahitajika katika kikao kwa mwenyekiti kesho asubuhi na mapema. Bai utawala.
Kwani usipite huko wake zetu huko, pita majumbani, kwani unapita huko kwenye sehemu za kazi? Sisi hapa tunapata shida ujue. Kwa hiyo tukusikilize wewe tu, wewe uendapo utapopiga kelele zako, sisi tutasimama katika kazi tutakusikiliza wewe. Alafu unachokiongezea kila msaada wote upuuzi tu. Watu wamesimama wafanye kazi zao na kusikiliza wewe, sikiliza wewe unaona utuambia nini?
Bana, mwache atangaze kikao, labda na mambo ya maana ya kutuambia. Kikao ndo kinaleta maendeleo ya wananchi.
Nyinyi mmetaka kumsikia, nyinyi msikilizeni. Mimi sina simuona hata la maana lote wewe.
Wewe ndiye nenda zako, tumesha kuzoea maneno yako. Ndio nyie ndo msiopenda maendeleo ya nchi nyie. Maana vikao ndo vinaleta maendeleo ya nchi. Sasa bila vikao tutajuaje hili la kufanya na hili la kuacha? Wewe bana, endelea na kazi yako bana, hiyo uliotumwa na mwenyekiti.